Lakini madam angalia isije kaa kama ile iliyopita. Inabidi kama nikiperform mapema unanipa hela yangu, au sio? Yaani kumbe akili yako inadokoa, inadokoa, inadokoa. Yaani unakaa kijingajinga unaenda kumwangalia mlevi. Sasa bora hela yako kanywe mbege tu. Angalia kichwa kaa ndege.
Habari, naomba tiketi ya mtu mmoja kwa ajili ya show ya usiku ya saa 1.
Sawa. Kule kwetu hata kama utarudi nitakukuta. Mimi napenda sana pombe, pombe, pombe. Lakini baadaye usije kusema kwamba bosi nimepoteza, sitakuelewa. Si unajua?
Naelewa bosi, haitatokea. Nitajitahidi. Mwanangu mlevi kwenye ile show uliua. Yaani mimi sikuzania kabisa kama unaweza ukafanya show kama ile. Mwanangu uko vizuri. Yaani ukipambana unawafikia hata wengine wengine.
Au sio? Poa, haina noma. Kwanza mimi nafurahi kwamba wewe unanisapoti, mbona bwana. Yaani pale mtaani wewe peke yako ndo unanisapoti. Kwa hiyo good, yani mimi nakuelewa kwamba wewe unanielewa. Safi sana mwanangu.
Poa basi, kama vipi kesho tukijaliwa, au sio? Ngoja nikapumzike kwanza.
Haipingi mwanangu, Mungu akipenda kesho tukiamka kama kawaida. Ushakuwa usiku sasa, ngoja niende zangu nyumbani nikapumzike, niangalie ya kesho wanahitaji. Nahitaji ujitahidi uonane na huyo kijana ili tujue tunafanyaje. Kama kuna uwezekano kumpeleka studio, basi tumpeleke, alafu mambo mengine atafuata.
Sawa bosi, haina shida. Kumpata ni rahisi sana.
Show iliyopita nimeona kijana kafanya vizuri, mbona sikutegemea, faida nimeiona. Sasa naweza kuanza kukuamini.
Lazima uniamini, tumpe muda. Nilikwambia mimi kwamba yule anaweza kufiti. Nimechoka, wacha nijiandae, nioge, nikale kisha nipumzike, niangalie ya kesho, niamke itakuwaje.